Tunataka wasanii wote waheshimu sheria na kanuni na taratibu zote za nchi yetu kuhakikisha kwamba sanaa ya nchi yetu inasonga mbele. Ninachukizwa, nataka nirudie tena, ninachukizwa sana na wasanii wanaodharau Baraza la Sanaa la BASATA. Baraza la Sanaa BASATA ni chombo muhimu katika nchi yetu. Ni chombo ambacho lazima kila msanii akiheshimu. Wenzetu huku wanaheshimu sana vyombo hivi. Nchi mbalimbali zilizoendelea wanaheshimu sana. Baraza la Sanaa BASATA linafanya kazi nzuri sana. Kama nilivyosema kwamba ingekuwa sio baraza, ingekuwa hata si tamasha la Pasaka leo hii ingekuwa linaendelea. Tumeshakata tamaa, tumeyumba, lakini wao wametuita, tumekaa nao, wametuelekeza mpaka tumesimama. Kwa hiyo nataka niwaambie wasanii muache tabia hiyo na muache kabisa. Na pia nataka nishauri Baraza la Sanaa BASATA kwamba wasanii wenye tabia za ajabu za kihuni zisizostahili, zisizofuata maadili, wawe wakali, wawachukulie hatua kali, wasiogope, wasisikilize mambo ya siasa na nini, wafanye kazi zao kwa mujibu wa sheria. Na wasanii naomba niwaonye kabisa, heshimuni sana Baraza Sanaa BASATA ili tuweze kuinua sanaa yetu. Wale baraza hawana shida, unapofuata taratibu, ukafanya taratibu zako zote, mbona watakulea? Mbona ni walezi wazuri tu. Shida ni kwamba msanii akiwa ana hela nyingi basi anaona kile chombo hakina maana, kumbe kile chombo ndio kimemfanya yeye akafikia pale alipo. Na kama nilivyoendelea kuzungumza kwamba tamasha hili tunaelekea kuyazungumza mazuri, tutazungumza mazuri katika mikoa yote yale ambayo rais wetu mpendwa ameyafanya. Kwa miaka mitatu rais wetu mpendwa Joseph Pombe Magufuli amefanya mambo makubwa sana ndani ya miaka mitatu tu. Sasa je, ikiwa miaka 10 itakuwaje? Si atatuachia historia katika nchi yetu. Kwa hiyo lazima tuwaambie Watanzania wenzetu wajue kwamba tuna rais namna gani na vitu gani anavyotufanyia kwa ajili ya Tanzania na uzalendo wake. Tuwaambie wajue, wengine hawajui kwamba tunakoelekea ni wapi. Kwa hiyo inatufaa tuwaambie kwamba tunakoelekea ni kuzuri, na sisi pia yale ambayo tunayaona kwenye TV tutakuwa tunayatumia hapa kwetu Tanzania. Tunaona kule tu yani zinakwenda mwendo kasi kwenye TV, sasa tutazipanda hapa hapa. Yale madaraja ni hivi linadumbukia hivi na sita, tuna sita kwa tunadumbukia hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaenda kuzuri. Lazima tuwaambie Tanzania kwamba tunaelekea kuzuri, na tutaombea nchi yetu ili nchi yetu iwe na amani. Tukiwa na upendo na umoja tutakuwa na amani na tuishi kwa amani katika nchi yetu. Kazi nzuri ya tamasha ya Pasaka ni kuhakikisha kwamba tunaombea nchi yetu, tunaombea viongozi wetu.